زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah tutaendelea na durusi zetu kama ada, fiqhi na taalimi almutaallim, na utasoma, na baada ya hapo inshallah tutaendelea kukizungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. A'dharu salati, nyudhuru za kuswala, ithnani, ni mbili. Annaumu ni kulala, wanisyanu na kusahau. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu salati, sharti za swala, thamaniyatun, ni nane. Taharatul hadathaini, kujitaharisha kutokamana na mbili. Wa taharatu anin najasati, na kujitaharisha kutokamana na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal badani, na mwili, wal makani, na mahali. Wasatrul aurati, na kujistiri tupu, wastiqbalul qiblati, na kuelekea kibla, wa dukhulul waqti, na kuingia wakati, wal ilmu, na kujua, bifadilatiha, kwa faradhi zake, wala ya'taqida, na wala sitakidi, fardhan, faradhi, min furudiha, kutokamana na faradhi zake, sunnatan, ni sunna. Wajtinabu lmubtilati, na kujiepusha na vyenye kuzuisha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-ahdathu, hadathi, ithnani ni sampuli mbili. Al-ahdathu, hadathi, ithnani ni mbili. Asgharu ni toto, wa akbaru na kubwa. Fal asgharu, basi toto, mani ile ambayo aujaba alwudhua, imepasisha udhu. Wal akbaru, na kubwa, mani ile ambayo aujaba alghusla, imepasisha kuoga. Alauratu, tupu, arbaun ni sampuli nne. Auratu rajuli ni tupu ya mwanamume, mutlaqan, kwa kukata, wal amati, na kijakazi, fi salati, katika swala. Ma baina surati, ni kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Wa auratul hurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, fi salati, katika swala, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, masiwa alwajhi, isiyokuwa uso, walkaffaini, na vitengele viwili vya mikono. Wa auratul hurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, wal amati, na kijakazi, inda alajanibi, kwa watu kando, jamiu albadani, ni mwili wote. Wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu zake, wanisai, na wanawake, ma baina surati, ni kilichoko kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al ahdathu, hadathi, ithnani ni sampuli mbili. Asgharu ni toto, wa akbaru na kubwa.
Fal asgharu, hadathi toto, ma ni ile ambayo aujaba alwudhua, imepasisha udhu. Wal akbaru, na hadathi kubwa, ma ni ile ambayo aujaba alghusla, imepasisha kuoga. Alauratu, tupu, arbaun, ni nne. Auratu rajuli, tupu ya mwanamume, mutlaqan, kwa kukata. Walamati, na kijakazi. Fi salati, katika swala. Ma baina surati, ni kilichoko kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Wa auratu lhurrati, na tupu ya mwanamke muungwana. Fi salati, katika swala. Jamiu badaniha, ni mwili wake wote. Masiwa alwajhi, isiyokuwa uso, walkaffaini, na vitengele viwili vya mikono. Wa auratu lhurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, walamati, na kijakazi, inda alajanibi, kwa watu kando, jamiu lbadani, ni mwili wote. Wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu zake, wanisai, na wanawake, ma baina surati, ni kilichoko kati ya kitovu, warukbati, na magoti. Someni hizo,
Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahdathu hadathi ithnani ni sampuli mbili, asgharu toto wa akbaru na kubwa. Wal asgharu basi toto ma ni ile ambayo kwamba aujaba alwudhua imepasisha wudu. Wal akbaru na kubwa ma ni ile ambayo kwamba aujaba alghusla imepasisha kuoga. Al-auratu tupu arba'un ni nne. Auratu rajuli tupu ya mwanamume mutlaqan kwa kukata. Wal amati na kijakazi fi salati katika swala, ma baina surati ni kilichoko kati ya kitovu, warukbati na magoti. Wa auratu hurrati na tupu ya mwanamke fi salati katika swala, jamiu badaniha ni mwili wake wote, ma siwa alwajhi isiyokuwa uso, walkafaini na vitengele viwili vya mkono. Auratu hurrati na tupu ya mwanamke muungwana, wal amati na kijakazi, inda alajanibi mbele ya kando, jamiu badaniha ni mwili wake wote. Wa inda maharimiha na mbele ya maharimu zake, wanisai na wanawake, ma baina surati ni kilicho kati ya kitovu, warukbati na magoti.
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahdathu hadathi ithnani ni mbili, asgharu toto wa akbaru na kubwa. Wal asgharu basi toto ma ni ile ambayo kwamba aujaba alwudhua imepasisha wudu. Wal akbaru na kubwa ma ni ile ambayo kwamba aujaba alghusla imepasisha kuoga. Al-auratu tupu arba'un ni nne. Auratu rajuli tupu ya mwanamume mutlaqan kwa kukata. Wal amati na kijakazi fi salati katika swala, ma baina surati ni kilicho kati ya kitovu, warukbati na magoti. Wa auratu hurrati na tupu ya mwanamke muungwana fi salati katika swala, jamiu badaniha ni mwili wake wote, ma siwa alwajhi isiyokuwa uso, walkafaini na vitengele viwili. Wa auratu hurrati na tupu ya mwanamke muungwana, wal amati na kijakazi inda alajanibi mbele ya kando, jamiu badanihi ni mwili wake wote. Wa inda maharimiha na mbele ya maharimu zake, wanisai na wanawake, ma baina surati ni kilicho kati ya kitovu, warukbati na magoti.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Al-ahdathu ithnani, hadathi ni sampuli mbili. Al-ahdathu, hadathi, ithnani ni sampuli mbili. Hadathi ni ile ambayo huikomesha tahara. Hadathi ni ile ambayo huifanya tahara ikakoma. Hizi hadathi zinazofanya tahara ikakoma ziko sampuli mbili, kuna hadathi toto na hadathi kubwa, asgharu wa akbaru. Kuna hadathi toto.
Wa akbaru, na kuna hadathi kubwa. Fal asgharu, toto mani ile ambayo aujaba alwudhua, imepasisha udhu. Hadathi toto ni ile ambayo itamfanya ile aliyepatikana na hadathi hiyo atawadhi. Kwa mfano kama kuondokewa na akili, sawa, kama kutokwa na kitu min ahadi sabilaini, si ndio? Kama kukutana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke, si ndio hivyo? Na nyingine kama kudara tupu ya mbele, au halakati dhuburihi, tena bibatni lkaffi au bibatni rahati, chochote ambacho kitamfanya mtu ambaye alikuwa anao udhu akaambiwa udhu wako umetanguka, nenda ukatawadhi tena, hiyo ni hadathi toto. Hadhiri. Wal akbaru, hadathi kubwa, mani ile ambayo aujaba alghusla, imepasisha kuoga. Hadathi kubwa ni ile ambayo humfanya mtu akaoga, kwa mfano hedhi, nifasi, janaba. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizi ndizo hadathi mbili, hakuna kati na kati, hakuna walmutawassitatu, hakuna hadathi ambayo iko kati na kati, haiitwi hadathi kubwa wala haitwi hadathi toto. Hadathi ni sampuli mbili tu, ima itakuwa ni toto au itakuwa ni kubwa. Toto ni ile inayomfanya mtu akatawadhi. Tutaijuaje? Soma Nawaqidhul Wudhui. Hadhir. Kubwa ni ile inayomfanya mtu akaoga, na tumesema yanayomfanya mtu kuoga huko nyuma tumesoma mambo sita, makumbuka nafikiri mambo sita ambayo humfanya mtu akaoga, lakini mfano wa karibu ni kama hedhi, nifasi na janaba. Ya kwanza nafikiri si magumu, si ndio? Al-auratu arba'un, tupu ni sampuli nne. Al-auratu tupu, arba'un ni sampuli nne. Tupu ni ile sehemu ambayo ni lazima mwanadamu aistiri. Tupu ni ile sehemu ambayo mwanadamu ni lazima aistiri. Na masala ya tupu katika fiqhi hii huelezwa sehemu mbili. Katika fiqhi masala ya tupu huelezwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza huelezwa kwenye mambo ya swala. Sehemu ya pili tupu huelezwa katika babu nikah, katika masala ya ndoa. Tupu ni wapi mpaka wapi? Na tupu ziko sampuli mbili. Kuna tupu ndani ya swala na kuna tupu nje ya swala. Hadhir, kuna tupu ndani ya swala na kuna tupu nje ya swala. Na kwa bahati mzuri katika kitabu hichi chetu ambacho twasoma hii fiqh yetu Safina, huyu bwana ameeleza, ametaja, ingawaje hakuzimaliza, lakini ametaja baadhi ya tupu ambazo kwamba ni nje ya swala, na tupu ndani ya swala amezitaja zote. Ama tupu nje ya swala baadhi amezitaja na ziko moja mbili ambazo hakuzitaja. Kwa hivyo tupu ni sampuli nne. Ya kwanza ni auratu rajuli wal auratu rajuli mutlaqan, tupu ya mwanamume mutlaqan, kwa kukata. Auratu rajuli, tupu ya mwanamume mutlaqan, kwa kukata. Wal amati, na kijakazi, fi salati, katika swala, ma baina surati warukba. Ama nashikeni vizuri. Auratu rajuli mutlaqan, tupu ya mwanamume kwa kukata. Nini maana kukata? Iwe ndani ya swala, iwe ni nje ya swala. Tupu ya mwanamume ma baina surati warukba. Kisha wal amati, na kijakazi, fi salati, katika swala. Ina maana mwanamume akiwa ndani ya swala tupu yake ni ma baina surati warukba, na akiwa nje ya swala tupu yake ni ma baina surati warukba. Mwanamke kijakazi akiwa ndani ya swala tupu yake ni ma baina surati warukba, akiwa nje ya swala Tupu yake nyingine tutakuja kuisoma huko mbele. Yako wazi haya maneno? Tusije tukaondoka hapa tukasema mwanamke kijakazi kama mwanamume ndani ya swala, nje ya swala, tupu yake ni mabaina surrat wa rukba. La, ametofautishwa. Mwanamume mutlaqan. Mutlaqan maana yake tumesema ndani ya swala, nje ya swala. Tupu ya mwanamke tumesema mwanamke kijakazi tena tumesema ndani ya swala tupu yake yafanana na mwanamume, nje ya swala tutakuja kuona huko mbele. Tumefahamiana? Kijakazi tuzungumza mara kwa mara, kijakazi si mfanyikazi. Msije mkaondoka hapa mkasema tuliposomeshwa vijakazi vijakazi, maana yake ni hawa tunawapeleka kwenye majumba wakatupigia deki wakatufulia nguo, wao wafanya kazi za majumbani, si mwajua hawa. Yule si kijakazi, yule ni khadima, sawa, ni mtumishi ndani ya nyumba. Kijakazi ni mwanamke ambaye au mtumwa ni yule ambaye amepatikana akawa mtumwa, amepatikaniwa kwa moja ya zile njia ambazo humfanya mtu akawa mtumwa. Ima umekwenda sokoni ukamnunua, ni kijakazi chako, sawa. Au kumetokea vita kati ya Waislamu na makafiri, makafiri tukawashika mateka, wale wanawake na watoto huwa ni watumwa wetu, sawa. Kwa hivyo wale wanawake watakuwa ni vijakazi. Tufahamiana mashekhe. Na baadhi ya njia nyingine, kuna kwa kina kijakazi kwa njia ya kumrithi. Tumetaja njia ya kumnunua, tumetaja njia ya vita, na tumetaja njia ya kumnunua, ya kumrithi. Mimi nina kijakazi, tufahamiana. Nilipokufa kijakazi yule hurithiwa, manake huhesabiwa ni sehemu katika mali yangu, hurithiwa na wale wanaostahili kunirithi. Tufahamiana? Basi na njia nyinginezo. Ama yule aliyekuja nyumbani kwako kwa dhiki ya maisha akakwambia niandike kazi, mwisho wa mwezi wamlipa kitu, huyu si kijakazi, huyu ni mfanyikazi. Tufahamiana? Na kwa bahati mbaya leo mkiangalia TV hizi mtaona Kiswahili wankipotosha, wakizungumza mateso wanaoyapata dada zetu kule Arabuni, Saudia, mateso wanaoyapata utasema amekwenda ni mjakazi. La, Kiswahili tuna tofauti ya kijakazi na tuna tofauti ya mfanyikazi. Wao wakizungumza wamesema ankwenda kule amekuwa ni kijakazi. Kijakazi na mfanyikazi ni vitu viwili mbalimbali. Mfanyikazi hukumu yake tutakuja kuiona huko mbele katika auratul hurra. Kijakazi hukumu yake ni hii, ndani ya swala tupo yake ni mabaina surati wa rukba, nje ya swala tutakuja kuona. Na kuna ahkami ndefu hatutakuzungumzia, inshallah utafika wakati wake. Kuna ahkami kadhaa za kuhusu hawa vijakazi, sawa. Kuna ahkami kadhaa kadhaa ambazo ghaliban katika kutubul fiqhi ndio zile ambazo huwa kwa mwisho mwisho usoma, haswa kwa mfano soma katika Al-Ghayatu wat-Taqrib, utakwenda kuona mambo ya vijakazi ni katika milango ya mwisho mwisho. Na alhamdulillah katika ulimwengu wa leo hakuna watumwa, hakuna vijakazi. Sawa, mtumwa, kijakazi. Mtumwa ni wa kiume, kijakazi ni wa kike. Kwa hivyo auratu rajuli, tupu ya mwanamume, mutlaqan, kwa kukata, maana yake ndani ya swala na nje ya swala. Wal amati, maana yake wa auratul amati, na tupu ya kijakazi. Fi salati, ndani ya swala, yese mutlaqan, ndani ya swala tupu yake ma baina surati warukba, ni kati ya kitovu na nini Na magoti. Waziyadatu ala qadri lwajibi wajibun wama la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kitu ambacho wajibu haitimii ila kwa kitu hicho, na kitu hicho ni wajibu. Tukiambiwa kuwa ni wastiri ma baina surra wa rukba, haina maana ya kwamba ile nguo itakoma kwenye kitovu, lazima ipande juu kidogo, kitovu kiwe ndani. Na tukiambiwa hiyo nguo itastiri magoti, si maana kwamba ile nguo ikome kwenye magoti, itashuka kidogo kwa namna ambayo akirukuu akisujudu magoti yake hatakuwa wazi, kwa sababu sharti ya kustirika magoti na kitovu lazima tuongeze ile qadrul wajib. Kwa hivyo wama la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajib. Mwanifahamu vijana? Hii ndiyo ya kwanza. Ya pili, wa auratul hurrati, tupu ya mwanamke muungwana. Mwanamke muungwana ni yule ambaye si kijakazi. Mwanamke muungwana ni yule ambaye si kijakazi, maana yake hajamilikiwa na mtu, la kupitia kununuliwa, la kupitia vita, la kupitia kurithiwa, wala njia yoyote. Huyu aitwa alhurra. Tupu ya mwanamke muungwana fi salati, katika swala, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, ma siwa alwajhi walkaffain, isiyokuwa uso na vitengele viwili vya mikono. Auratul hurra, tupu ya mwanamke muungwana, jamiu badaniha, ni mwili wake wote. Mwanamke muungwana akiingia kwenye swala, basi ni lazima astiri mwili wake wote isiyokuwa uso walkafain. Uso ni kuanzia manabiti sha'ri rasi mpaka chini ya kidevu na minal udhuni al udhun. Hii ndio sehemu ambayo mwanamke katika swala haistiri. Na vitengele viwili vya mikono ni hivi hapa, sawa. Lau ile nguo atakayojistiri itafika huku, hii kazi iko wazi, sawa. Ana maana kwamba yuwaswali tupu, lazima ile nguo ije mpaka katika hizi kuain, kubakia hivi viwiko peke yake hivi ndio vikae wazi. Yeleka maneno yangu. Lau ile nguo itavutika, mathalan tuseme ule mwanamke akirukuu, ile nguo yavutika yaja mpaka huku, yuwahesabiwa kwamba hii kuonekana ni aura, ni sawa na mwanamume ambaye amerukuu halafu nguo ikapanda ikawa magoti yake yaonekana, au alipokea tahiyatu ikawa magoti yaonekana, si yuko tupu huyo? Na katika risala tumesomaje? Wankishafu laura, katika mambo ambayo ni mubtilatu salati, mwakumbuka tumesema wankishafu laura, kufunukwa na tupu, illam tustar halan, isipostiriwa papo hapo. Kwa mwanamke akiswali lazima ahakikishe kitakachobakia iwe ni uso peke yake na alkuain, mpaka miguu pia nayo hustiriwa. Mwanamke avae nguo kwa namna akisujudu katika swala mpaka hizi nyayo za miguuni hizi ziko ndani ya nguo, ndani ya stara. Shaka mnaelewa maneno yangu? Naam. Lakini bila ya hivyo itakuwa yuhesabiwa kuwa yuwaswali tupu. Wa auratul hurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, fi salati, katika swala, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, ma siwa alwajhi, isiyokuwa uso, walkaffaini, na vitengele viwili vya mikono. Tumeizungumza tupu ya mwanamume mutlaqan, tumeizungumza tupu ya kijakazi ndani ya swala, hatujaizungumza tupu ya kijakazi nje ya swala. Kisha tumeizungumza tupu ya mwanamke muungwana ndani ya swala, hatujaizungumza tupu ya mwanamke muungwana nje ya swala. Hadhir ya shabab, imeeleka hii. Ya tatu, wa auratul hurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, wal amati, na kijakazi, Inda alajanibi, kwa watu kando, jamiul badan, ni mwili wote. Si kijakazi tumemzungumza ndani ya swala. Sasa ujue kijakazi huyo huyo nje ya swala akiwa na wanaume ambao kwamba ni ajanibi, ni mwili wake mzima. Kijakazi mwanamke ambaye ni hurra, si tumemzungumza kwenye swala, si ndio hivyo? Nje ya swala mbele ya wanaume ambao kwamba ni alajanibi, pia vile vile na yeye nini? Ni mwili mzima. Ukiambiwa mwili mzima, maana yake kuingia uso mpaka vitengele vya mikono. Tufahamiana mashekhe, kuingia uso, na kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kuhusu hijabu almar'ati almuslima, na ukisoma vitabu kadhaa utakwenda kuona hijabu almar'ati almuslima, kuna ikhtilafu kubwa baina ya kwamba mwanamke je, nje ya swala uso au wache wazi na vitengele kama ndani ya swala au pia vifinikwe. Hao ni masala yana nini, yana ikhtilafu kwa wanazuoni. Lakini ukiangalia kitabu chetu cha fiqh, asema tupu ya mwanamke muungwana na kijakazi mbele ya wanaume kando, jamiul badani, ni mwili wote. Hakufanya istithnai, hakusema illa alwajha walkaffain, amesema ni jamiul badan. Mashekh, mko hapa? Alajanib kina nani? Alajanib ni wale ambao kati yao na huyu mwanamke hakuna nasaba, hakuna maharimu ya nasaba, hakuna maharimu ya nasaba. Na nimesema maharimu ya nasaba kwa sababu maharimu wako sampuli mbili. Hawa maharimu, mtoto wa ammi yako, binti ya ammi yako ni maharimu yako, lakini umaharimu wake hautakuwa ni sawa na ule dada ambaye mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, au mmezaliwa baba mmoja mama mbalimbali, au mmezaliwa mama mmoja baba mbalimbali. Si kama nielewa? Ammi yako ndugu yake babako, si amezaa binti, ana mtoto wa kike, yule ni jamaa yako, ndugu yako, wewe na yeye ni watoto wa maami, lakini hawafaa kumuoa. Kwa hivyo ingawa ni maharimu, lakini katika wale maharimu ambao kwamba sio maharimu dhu mahrama, sio maharimu dhu mahrama, au sio maharimu dhatu mahrama. Ni maharimu ni jamaa yako, lakini yanapokuja masala ya unyumba waweza ukamuoa. Dadako uliyezaliwa na yeye baba mmoja mama mmoja, au mmezaliwa baba mmoja mama mbalimbali, au mmezaliwa mama mmoja baba mbalimbali, yule ni maharimu yako tena, ni jamaa yako tena maharimu. Maana yake kumuoa huwezi, hata ukaa naye faragha, huna utakachomfanya. Maneno mwanangu. Kwa hivyo al-ajanib ni wale ambao hakuna kati yao na huyu mwanamke hakuna nasaba, maharamiyatu nasabin, hakuna umaharimu wa nasaba, wala hakuna umaharimu wa kusonda, ujamaa wa kusonda pamoja, wala hakuna ukwe, wala hakuna nini ukwe kati yao. Ukwe twamaanisha ni mtoto wangu wa kiume, yule mke anayemuoa yeye huwa ashakuwa ni mtoto wangu, sawa. Na hata akamwacha ule binti, siwezi tena mimi kufanya, maadamu ule mtoto mimi ndiye niliyemuoa, basi na mkewe kwangu mimi huwa ni maharimu. Lakini umaharimu wetu umekuja kwa maharimu wa ukwe. Hadhir ya shabab, mimi nimeoa mamake mke wangu, mamake si shangazi, mamake mke wangu, yule aliyemzaa mke wangu, si khalati, si ndugu yake mamake, hapana. Nifahamu ni vizuri, mamake mke wangu kwangu mimi ni maharimu. Hadhir. Shangazi yake ni masala mbali, si maharimu kwa kwamba siwezi kumuoa, siwezi kuwakusanya tu sawa, lakini kwamba naweza nikamuoa, naweza nikamuoa. Khalati siwezi kuwakusanya tu, Yani siwezi mimi nimemuoa binti fulani leo kisha nikamuoa na khalati yake ikawa ni mke mkubwa na mke mdogo, haiwezekani. Au nikamuolea shangazi yake ikawa ni mke mkubwa na mke, lakini lau nitamwacha au lau ataondoka duniani, yule yule shangazi aweza kuingia kwenye nyumba na yule yule khalati aweza kuingia kwenye. Mwenyewe nazungumza au nimekwenda mbali kidogo? Tuelewana? Kwa hivyo umaharimu tunaozungumzia hapa ima ni ile maharimu ile dhatu maharami ile, sawa? Au tumezungumza na maharimu wa kusonda, sawa? Wewe na fulani, wewe na wewe, mama zenu mbali mbali, baba zenu mbali mbali, lakini mkasonda ziwa moja, sawa? Au wewe na binti fulani mkasonda ziwa moja zaidi ya mara tano, ashakuwa ni dadako yule, hata kama mlisonda zama mbali mbali. Almuhimu mulishea ziwa katika kusonda. Au tumesema ni ile musahara, na tumetaja baadhi ya mifano sawa ya musahara. Wa auratul hurrati, na tupu ya mwanamke muungwana, wal amati, na kijakazi, inda al ajanibi, kwa watu kando, jamiul badani, ni mwili wote. Tumefahamiana? Hiyo ya tatu. Ya nne, wa inda maharimiha, wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu zake, wanisai, na wanawake, ma baina surati warukbati, ni kati ya kitovu na magoti. Mwanamke huyu huyu, mwanamke huyu huyu, awe ni muungwana awe ni kijakazi, akiwa mbele ya wanawake wenzake, sawa, akiwa mbele ya wanawake wenzake au akiwa mbele ya maharimu zake, tupu yake itakuwa ni ile tupu ya arrajul mutlaqan, ile tupu yake itakuwa ni mabaina surati wa rukba. Kwa hivyo wanawake peke yao wakiketi mahali hakuna anayewaona, peke yao, sawa, aweza mwanamke akavaa juu ya kitovu chini ya magoti, akawa amejistiri, hii sehemu nyingine yote ikawa iko wazi, lakini yuko mbele ya nani? Mbele ya wanawake wenzake au mbele ya maharimu zake, sawa. Mama mbele ya watoto wake, mamako mbele yako aweza akajistiri tu kitovu na magoti, kwa sababu ni mamako yule, huna utakachomfanya, si ndio? Inda maharimiha, dadako, kama tulivyopiga mifano, pia na yeye aweza akabakia wazi akastiri mabaina surati warukba. Tumefahamiana? Ingawa hakuna dharura au iko dharura hii? Iko dharura dadako akuonyesha maziwa? Said, iko? Ha? Iko? Iko dharura dadako kuonyesha maziwa? Amsikia Said anavyosema? Ha? Asema iko dharura. Kisha naam, kwa mfano anajipu. Oh, yeye ni mgonjwa, kwa mfano anajipu. Na yeye Said ndiye mwenye kulikamua, si ndio? Ala kulli hal, yameleka masala. Tumeizungumza tupu ya mwanamume mutlaqan, tukasema ni, tulisema ni, na tumeelewa maana mutlaqan. Tumesema maana mutlaqan ni na nje ya swala. Tukaizungumza tupu ya mwanamke ambaye ni kijakazi ndani ya swala, tukasema ni na nje ya swala, nje ya swala tumesema ni jamiu badaniha. Jamiu badaniha ni akiwa mbele ya nani? Mbele ya ajanibi, akiwa mbele ya wanawake wenzake na mbele ya maharimu, ma baina surati wa rukba. Kisha tumeizungumza auratul hurra, tupu ya mwanamke muungwana ndani ya swala, Tumesema ndani ya swala tupu yake ni ndani ya swala, si ndio? Jamiu badaniha, kipi kimetolewa? Masiwa alwajhi walkafaini, si ndio? Tumesema mpaka kiwi hapa zote zistirike, si ndio hivyo? Na tumesema huyo huyo mwanamke muungwana nje ya swala tupu yake ni wapi? Jamiu badaniha, sawa, nje ya swala. Lakini akiwa mbele ya maharimu na mbele ya wanawake wenzake, ma baina surati wa rukba. Umeelewa masala? Kuna mushkila wote? Naam, tayib.
Kuna swali hapa, kuna kauli wengi husema ati tupu ya mwanamume ndani ya swala ati mpaka mabega.
Kuna watu wanasema tupu ya mwanamume ndani ya swala ni mpaka mabega.
Sasa huwezi swali na vest.
Usiangalie watu wasema nini, wewe angalia fiqhi. Si leo tumesoma leo kwamba auratu rajuli fi mutlaqan ni ma baina surati, si ndio hivyo? Kwa hivyo yafaa. Usiangalie watu wasema nini, walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, si ndio? Watu wengi hawajui. Na ndiyo maana turudi kwa kijakazi, Kijakazi akiwa mbele ya wanaume ajanib, kijakazi akiwa mbele ya wanaume ajanib, akavaa tu nguo imestiri mabaina surati wa rukba, akaswali na wanaume wamuona, upande wa swala, swala itaswihi kwa sababu amestiri mabaina surra wa rukba, lakini atapata madhambi kwa sababu wanaume wameona aura yake. Tumeelewana mpaka hapo? Mwana kinani huyu kijakazi, si aura yake ndani ya swala ni mabaina surati wa rukba, nje ya swala mbele ya wanaume ajanib, si ni mwili wake wote. Hasa mwanamke huyu kijakazi amejifunika mwenyewe, mabaina surra wa rukba tu amejistiri mbele ya wanaume akaswali. Kwa upande wa swala, swala yake ni sahiha, lakini kwa upande wa kwamba yeye hasa ni mwanamke yuko mbele ya wanaume ambao ni ajanibi, atapata madhambi kwa sababu ilikuwa aura yake ni jamiu badaniha. Tumefahamiana? Tukirudi katika swali la Abdul Latif au maneno yake ya kwamba baadhi ya watu wasema ya kuwa mwanamume kuonekana mabega, waweza ukaswali na vest, waweza ukaswali ukachukua kikoi tu ukajifunga juu ya kitovu, kikoi kikashuka mpaka chini ya magoti na ukaswali, isipokuwa usifanye, si vizuri, kwa sababu wewe unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa. Hebu fikiria leo umeitwa na rais wa nchi, wewe utakuwa na nguo ambazo zielekeleki. Wewe fikiria tu, rais wa nchi amekuita mkwambia leo nakutaka Ikulu ya Mombasa, si ukienda utajipiga manukato mazuri, si ndio? Na utavaa ile nguo ambayo kwamba vaa kwa mwaka mara moja, si ndio hivyo? Kwa sababu alikutana na rais wa nchi. Basi shekhe, kwenda kusimama mbele ya Mungu amwambia iyyaka na'budu, hadhir, si makosa. Muslim kwa kusema sasa si makosa kifikihi ya swihi, lakini khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kama unaenda kuswali jipambe, haki ya kujipamba, sawa. Vaa ile nguo yako nzuri, kwa sababu unaenda kuzungumza na nani? Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali lako?